Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Nyomi kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wote tuliohudhuria msiba huu wa mwenzetu aliyetuacha. Alikuwa ni msanii, alifanya kazi nyingi kwa ajili ya kupata kipato ili mkono wake uingie kinywani. Jamaa huyu alijishughulisha na kazi ya mziki na kazi ya ushonaji hasasa. Mimi naishi na brother ambaye alifanya naye kazi kwa muda mrefu sana hasasa ya kushona na mengine kibao ambayo ataenda kutuelezea aliishi naye vipi. Brother, pole sana kwa msiba uliotokea.
Shukran sana mzee, tushapoa.
Marehemu mliishi naye vipi wewe kama wewe brother yake?
Tuliishi naye vizuri tu kwa sababu ni kijana fulani mtaratibu, mpole, sio mwongeaji sana. Alafu pia ni mtu anapenda utani, ya kuchokozana hivyo kwenye utani utani vitu kama kwao, ni kitu ambacho kina ni effect sana kwa sababu tuliishi naye vizuri. Yeah.
Ukimkumbuka marehemu unamkumbuka kwa lipi hasa?
Yaani kitu ambacho kitanipa wakati mgumu sana ni ile kuamka asubuhi na simuoni kazini. Kwa sababu mbali na muziki ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi nyumbani pale ya, na anashona. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho tuseme nitakuwa namkumbuka sana sana kwa sababu nimezoea kumuona kila siku. Yeah.
Mliishi naye kwa upendo na furaha. Nini hasa kisa na mkasa, kama jinsi ulivyosikia uwe mtu wake wa karibu, kilichosababisha mpaka kufikia hatua ya yeye kujinyonga?
Mimi nadhani tusubiri hotuba tutapata taarifa, kwa sababu mimi sitaki niongee kitu ambacho nakisikia kwenye midomo ya watu. Nataka niongee kitu ambacho kimewekwa wakfu, kila mtu akajua nini chanzo. Kwa hiyo niseme hivyo, tusubiri hotuba yake. Nadhani kila kitu kitakuwa wazi, tutajua sababu nini. Yeah.
Right. Marehemu, taarifa ya msiba ulipokeaje wewe kama wewe?
Vibaya, kwa sababu kipindi napokea taarifa nilikuwa location na shoot. Kwa hiyo nilivyokuwa na shoot simu nilikuwa nimeacha sehemu. Sasa bahati nzuri, tuseme kama bahati nzuri kama bahati mbaya, kwa sababu taarifa nilizipata nyuma, nilikuja kuambiwa baada ya kumaliza kushoot. Na maana ambao nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa washajua taarifa, lakini walikuwa na ile kunificha kwa sababu walichukulia ile nikijua taarifa nitashindwa kufanya kazi. Ya, kwa hiyo taarifa ilinikuta kipindi na shoot. Kwa hata vipengele vya mwisho ambavyo ilikuwa inabidi tumalize sikuvifanya kwa sababu ya tuseme mstuko ya vitu kama hivyo. Ya.
Marehemu Asasa yeye alipenda kufanya kazi gani ya kushona? Na unajua wataere, kuna wataere wa aina mbalimbali wa kushona suti, wa kushona vya wanawake na vitu vingine mbalimbali. Yeye alijihusisha na nini hasa?
Yeye kwenye kushona alikuwa anashona nguo za kike na za kiume, ila kwenye upande wa suti alikuwa bado muda ulikuwa bado wa kuingia kwenye hao mafunzo, lakini kwa nguo za kike alikuwa anafanya vizuri, nguo za kiume pia alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo alikuwa amebezi kwenye aina zote za nguo tofauti na suti. Yeah.
Miaka mingapi mliishi naye kwenye kazi hiyo ya ushonaji?
Sasa hapo hadi ni hesabu kwa sababu ni muda. Ya, hadi ni hesabu.
Neno la mwisho la kumpumzisha marehemu mahali pema peponi.
Mimi namwombea Mwenyezi Mungu tu aweze kumwangalia hata kwa yale mema yake madogo ambayo aliyafanya, akampunguzia hata adhabu ya kaburi. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na daima tutaendelea kumpenda na kumwenzi kila siku. Hivyo tu.
Ni kijana tuliyempenda ila Mungu kampenda zaidi kama msemo wa dunia inavyoongea. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. Tulikuwa na kijana mtulivu, kijana Nsamboi ambaye ndo kijana kama jinsi anavyojiita msanii aliyekuwa na sura nzuri kuliko wasanii wengine. Tulianza interview bila kumuuliza jina lake, tumalize na jina lake. Jina?
Mimi naitwa Kendulo, Mr. President Black Jesus, hivyo tu ya.
Kama jinsi ulivyomsikia. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.